Bwana Yesu asifiwe, ndugu wapendwa. Basi leo ningependa kwa neema ya Mungu tutazame somo hili ambalo lina kichwa kinachosema, je, unafanya ibada sahihi? Je, unafanya ibada sahihi? Tusome kwenye kitabu cha Ezekieli sura ya 8 na mstari wa 16. Ezekieli sura ya 8 na mstari wa 16 inasema, ndipo akanileta mpaka kwenye ukumbi wa ndani ya nyumba ya Bwana, nako huko katika ingilio la hekalu, kati ya baraza na madhabahu, walikuwepo wanaume wapatao 25 wakiwa wamelipa kisogo hekalu la Bwana na kuelekeza nyuso zao upande wa mashariki, wakilisujudia jua huko mashariki. Kwenye simulizi hili la Ezekieli, moja kwa moja malaika anapokuja kumpatia Ezekieli maono haya, anamuonesha ya kwamba mbele ya hekalu kuna watu ambao wako katikati ya madhabahu na baraza la nje, wakiwa hapo kuliko kuliangalia hekalu na kufanya ibada zao kuelekea hekaluni, wao wanalipatia hekalu mgongo, alafu wanageuka kwenye mlango au wanageuka mbele huku wanasujudia jua. Kwa hiyo hekaluni ilikuwa ni sehemu ambapo kunafanywa ibada ya Mwenyezi Mungu, sehemu ambapo lazima Mungu aabudiwe na kutolewa sadaka na kadhalika. Lakini hawa walikuwa mbele ya hekalu, lakini hawaangalii huku kwenye hekalu, wanaangalia jua, yani nje ya hekalu, alafu wanaabudu jua wakiwa kwenye hekalu. Kwa hiyo walikuwa kwenye hekalu, lakini ibada yao haielekei kwa Mungu, bali inaelekea kwa jua, na bado wako ndani ya hekalu au wakiwa karibu na ukumbi wa hekaluni. Nini maana ya hii? Ezekieli anaonyesha ya kwamba kuna watu ambao bado wapo ndani ya ibada ya Mungu, lakini ibada yao haielekei kwa Mungu, bali inaelekea kwa Mungu mwingine tofauti. Sasa ni hivi, hawa ambao Ezekieli anaonyeshwa hapa hawakuwa watu wa kawaida, maana mkumbuke ya kwamba siku hizo watu ambao mara nyingi walikuwa wakiruhusiwa kuingia ndani ya hekalu na kufanya ibada na kadhalika, mara nyingi walikuwa ni makuhani na Walawi. Sasa hawa ambao Ezekieli anaonyeshwa ni viongozi ambao ingebidi waongoze watu kufanya ibada kwa Mungu wa kweli, lakini wao kuliko kufanya ibada ya kweli wanageukia upande mwingine na kuliabudu jua, wanaacha kumwabudu Mungu wa ukweli. Sasa ni hivi, tunaweza tukawa Wakristo, ndiyo tuko ndani ya Ukristo, lakini ibada yetu isiende kwa Mungu bali ikaenda kwa Mungu mwingine tofauti. Kama vile Ezekieli anaonyeshwa hapa, watu wako kwenye hekalu lakini wanalipa kisogo hekalu na wanageukia upande mwingine wanaliabudu jua. Tunaweza tukawa ndani ya Ukristo lakini ibada yetu isiende kwa Mungu wa mbinguni bali ikaelekea kwa miungu wengine, na bado tuko ndani ya kanisa. Katika kanisa pia viongozi wanaweza wasiwe wanaabudu Mungu wa kweli, lakini bado wanabaki viongozi wa kanisa, lakini ibada yao haielekei kwa Mungu wa mbinguni bali inaelekea kwa miungu wengine. Ukiangalia vizuri siku hizi ni wengi wanajidai kuwa Wakristo, ni wengi wanajidai kumwabudu Mungu, lakini ukiangalia ni kweli wanavaa vazi la Ukristo, ila ibada yao haielekei kwa Mungu wa kweli, bali ibada yao inaelekea kwa miungu wengine. Sasa ni vizuri kuangalia hili, ndio maana hatupaswi kujidai kwamba kwa sababu ni Wakristo ndipo kila kitu kipo sawa. Lazima pia tuangalie baada ya kuwa Wakristo, je, ibada yetu inaelekea kwa Mungu wa kweli? Hivi ibada yako unayoifanya kila siku, je, inaelekea kwa Mungu wa kweli au sio? Na ili ibada yetu ielekee kwa Mungu wa kweli, siyo mambo mengi kabisa, inahitaji tu kufuata sheria na kanuni ambazo Mungu ametupatia za ibada.
Kwa hivyo kanuni za ibada tunazozitumia, endapo sio kanuni ambazo Mungu alitoa, ibada yetu haiwezi ikaelekea kwa Mungu wa mbinguni, bali itaelekea kwa miungu wengine. Kwa hiyo tuangalie kanuni za ibada ambazo tunatumia. Je, ni zile ambazo Mungu wa mbinguni alitoa au sio? Ikiwa sio zile za Mungu, yaani tunapiga macho kuangalia pembeni huku tukimpatia Kristo kisogo na tunakubali kuabudu miungu wengine. Sasa tusiwe kama watu hawa ambao bado walikuwa ndani ya Israeli, wanaliona hekalu hili hapa lakini wanalipatia kisogo. Na sisi tusipatie mafundisho ya Kristo kisogo, tukubali kuyatii na kuyafuata ili ibada yetu iwe ni ibada sahihi. Kwa hiyo usikubali kudanganywa na viongozi wa dini kwamba wao ndo wanaweza kufanya wanachotaka na kuja kupatia maandiko, kwa mfano mtakachokifunga duniani na mbinguni kitafungwa. Wakija kuleta sheria ambayo iko kinyume na sheria ya Kristo, tunaikataa kabisa. Kwa hivyo ibada yetu itakuwa sahihi katika njia hiyo. Basi ninapenda ya kwamba kwenye hili ulishike jambo hili na Mungu akubariki sana.